Lakini hii pia ni faida kwetu sisi wa Tanzania, kwa sababu mifuko ya plastiki imekuwa ikiharibu mazingira sana. Nilitoa dokezo la kufuta mifuko ya plastiki tangu tarehe 26 mwezi wa 4 2016 kwa kupitia sheria namba 20 ya mwaka 2004. Utekelezaji umechelewa, umechelewa sana. Wizara ilitakiwa itekeleze mapema, lakini saa nyingine wanasema kawia ufike. Ninashukuru kwamba hili limetekelezwa, na ndiyo maana juzi juzi mlimsikia Mheshimiwa Waziri Mkuu akizungumza bungeni kwamba kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 ni marufuku kuwa na mifuko ya plastiki. Mumemsikia Makamu wa Rais, mumemsikia Waziri wa Mazingira, mumemsikia Katibu Mkuu, mmewasikia watendaji wa NEMC. Ni lazima tuitengeneze Tanzania yetu upya. Tunaiua Tanzania yetu kwa mifuko ya plastiki. Tutaweza ndugu zangu. Hii mifuko ya plastiki ikiingia yote baharini, samaki wanakosa. Maana yake ajira ya wavuvi inapotea, kwa sababu watakuwa wanashindwa kupata oksijeni na kuzaliana. Mifuko ya plastiki ikiingia ardhini, huwezi ukalima ukapata mazao, tutakufa na njaa. Mifuko ya plastiki ikiliwa na mifugo, mifugo yetu inakufa. Kwa hiyo ni lazima tuitunze Tanzania yetu, na ndiyo maana nimechukua wakati huu kuwapongeza sana ninyi wananchi. Mumeitikia wito huu na Mungu awabariki sana, kwa sababu Tanzania itajengwa na Watanzania wote. Mumeitikia wito huu bila vurugu yoyote, bila nguvu yoyote. Mimi kwangu kama rais wenu ni kuwapongeza Watanzania, kwa sababu lengo la serikali hii ni kuondokana na matatizo makubwa ambayo yamekuwa yakiletelezwa na plastiki. Lakini narudia wito wangu kwa watengeneza plastiki, kwa watengeneza mifuko, wasitumie nafasi hii kuwaumiza wananchi wanyonge. Mifuko iuzwe kwa bei ya chini. Na wale wawekezaji watakayoleta mifuko wanaiuza kwa bei ya juu, acheni kuinunua. Mfanyeje? Mwache kuinunua, tafuteni mbinu nyingine za kubeba. Mmenielewa ndugu zangu? Tanzania ni yetu, ni lazima tuijenge sisi wa Tanzania.